I don't want my kids to die. Akamwambia ngoja nakupigia. Akamwambia it's okay dear, nakupigia but let me panga my mzee, nimdanganye naenda Kisumu then I will let you know. Nitabeba hiyo nyoka kwa bag yangu nipeleke leo asubuhi. These are messages zenye amedelete tu saa hii. Huyu anakudanganya anaenda Kisumu na kuna kwenye anaenda.
Eh?
Nini? Aki wewe
Hadi ninaona vizuri kwamba yani kuua watoto.
Ni nini wewe?
Uongo. Mm-mm.
Hii ni nini yenye naiona hapa?
Si nini?
Nyoka.
We ni nini?
Hii yenye naiona hapa ni nini?
Uongo, hapana.
Nyoka.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nyoka.
Si nilikuwa naenda.
Kweli ulikuwa unaenda wapi?
We nyamaza, nyamaza.
Ah.
Nataka nijue.
Nyoka.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Hii.
Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii.
Relax tu babe, acha tu nikuelezee.
Mimi nimekwambia saa hii usiniite babe.
Oh,
Ongea nasikia.
nilimuelezea akaniambia atanipeleka huko. Nikapewa hiyo nyoka, nikaambiwa nikuweke katikati ya matako na nilifanya. Na tena nilikuwa nafaa nichukue hiyo nyoka nipeleke kwa mtu mwingine, like ye ako rich, ni mtu famous, nimwekee.
Nataka kujua kati ya wewe na huyo famous, huyo rich, kuna uhusiano gani kati yenu?
Hakuna, hakuna hapo, hakuna. Like tu nilikuwa nataka tu kuchukua hiyo richness ikuje kwetu. It was for our own good, babe.
Ulikuwa kama hamna mahusiano yoyote,
But sijaenda na tuna mahusiano.
then ulikuwa utaenda aje?
Tafadhali tu babe. Aki, please tu, please tu nisamee aki.
Tumetoka kwa nyumba. Mimi hata usinipigie magoti, mimi si Mungu.
Babe, nisamee tu, please.
Amka ukae hapa unielezee. Mimi si Mungu. Tumetoka kwa nyumba, najua kwamba na kuescort uende nyumbani. Kumbe we hauna haja kuenda nyumbani. Haja yako unaenda kwa hizo mission zako.
Babe, lakini si tulisema vitu ni
Saa hii hapa tuko na vitu mbili zenye mimi nafaa kuzijua. Uhusiano kati ya wewe na Nyambu na uhusiano wako kati ya wewe na huyo mzee.
Hii si mambo ya kuongea kwa simu. Hii ni mambo ya kupatana tuongee face to face kwa biashara.
Unajua ni vizuri nijue specifications za hizo nini.
Hapana, hiyo biashara siongeangi kwa simu tafadhali.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Bro, huyu mtu ako na namba yangu. Ameshindwa aje kunipigia hadi anakuambia unipigie.
Unajua nimekupigia sababu nilikuwa nataka tu we discuss this issue, sababu mimi nilikupigia nikaona ushiki simu yangu.
Ni discuss nini na huyu shetani?
Babe,
Nyoka.
babe, aki oye, please tuacha tu like tumsikize.
Bebu wako ni nani? Bebu wako ni nani?
Sasa mi si babe tena.
Huo muda wote wenye ninaishi, kumbe ninaishi na nyoka ndani ya nyumba.
Si hivyo aki oye, si hivyo.
Eh? Unaniekea nyoka kwa matako.
Please, come tu tukae.
Nyoka ilikuwa inafanya nini kwa matako yangu?
Wewe ushaisikia ukiekewa hiyo nyoka?
Seriously.
Bro, unajisikianga ukiekewa nyoka?
Sini? Mimi sijajisikia, lakini hata saa hii kulingana na venye nimeona hiyo message na hata venye ananiambia, hata nimeanza kusikia hata nyoka inatembea.
Babe.
Ni nini?
Please kuja tu relax.
Hii nataka kujua. Mimi sina cha kurelax.
Muexplainie kila kitu because it's not good, eh?
Nataka kujua.
Aki sasa we unaharibu tu. Like unaharibu.
Mimi nataka kujua.
Hebu enda.
Si mimi nimekusaidia kumuita. I called him so that we may talk about this issue.
Hapana, hata kama umeni, please just go, just go, please, just go.
Mimi sitaki, mimi
There's no way I can walk out of this na yeye tunataka tuongee tuelewane. Unaona?
Aki sasa wewe unaharibu vitu.
nilikuwa nataka kujua.
Enda tu, enda tu.
Mimi nilikuwa nataka kujua hii flower yenye unasema hii nyoka kazi yake ni gani?
Babe, please. Please just relax, relax tu kwanza.
Ni relax kusema nini?
Babe, please kuja tu, kuja tu basi.
Ni relax kusema nini? Mimi bebu wako ni nani? Mimi si bebu wako.
Kuja basi ukae chini woye.
Mimi si bebu wako.
Please, please tu. So mwambie basi akae chini at least
Mimi
So
nimwelezee.
ninaitwa bebu na shetani.
umeniambia niende tena. So you're telling me to go.
Eh? Naitwa bebu na shetani.
Tafadhali tu, tafadhali tu.
Eh?
Please Aki.
Shetani, malaya.
Emmanuel, what exactly would you like to know? Because mimi nimekuita hapa tuongee. Mimi najua uko na hasira na umekasirika, but we can try at least to listen to her. Maybe she has a solution to the problem yenye iko. Because mi sijaisikia mtu ambaye amebeba nyoka, mostly nyoka yenye iko hai kwa bag. Unaona?
Acha nikuulize bro, hata ungekuwa wewe saa hii, just imagine umetrust mtu kwa moyo wako wote kabisa, unakaa na yeye, unacheka na yeye, unakula na yeye, lakini kumbe mtu anatembea na nyoka kwa bag, anakuja Anakuacha anakuwekea madawa ulale, akuwekee nyoka.
Aki pole, pole.
Alikuwa na mawazo gani?
I'm so sorry.
Alafu anatoka hapa eti anapeleka nyoka sijui kwa. Nataka kujua the connection between yeye na huyu Nyambu.
Okay, sawa, please.
Huu mahusiano kati ya yeye na Nyambu ni nani?
Huyo Nyambu ni nani? Because kitu ya kwanza ni vibaya sana madam, unakuwa unashikana na mwanamke mwenzako kuwekea mwanaume kama huyu nyoka. Unaona? Na kuharibu unamwekea tu nyoka kwa matako inasaidia nini?
Okay.
Those are satanic things.
Babe, okay, please. Mwambie tu akae chini at least nimuelezee.
Mimi usiponiambia ukweli hata better niondoke hapa tuachane na wewe, kwa sababu mimi sitaki kusikia hizi mambo zako.
Hapa. Okay, sawa.
Ninaishi na mchawi, naishi na mchawi kwa nyumba.
Basi tufanye hivi. Tufanye hivi. Mi nikupe, like nikwambie everything.
Ikiwa unaweza ukaniekea nyoka, unaweza ukanipatia madawa nikalala, ndio ufanye vitu zako. Si hata kuniua unaweza niua rahisi.
Aki babe, siwezi.
Bebu wako ni nani? Mimi si bebu wako.
Siwezi. Aki sa umeniruka tena babe, aki.
Mimi si bebu wako.
Aki please tu. Aki mwambie tu akae.
Nataka nijue huyu Nyambu ni nani.
Mwambie tu akae at least nimuelezee tu please.
Nataka kujua huyu Nyambu ni nani kuanzia saa hii. Tuanzie hapo kwanza. Huyu Nyambu ni nani?
Mwambie tu akae please. Babe unaweza kaa.
If you ready to listen, si unaweza kaa chini basi mkae chini you listen, tuone kama tunaweza solve it.
Yeah.
Nikikaa hapa, kitu cha kwanza nianze kujua Nyambu ni nani
Yeah, utajua.
na the relationship between you and Nyambu ni gani?
Utajua but pia like pia
Kalisha chini, nataka kujua.
okay, sawa. So Nyambu ni rafiki yangu. Na plus babe hata wewe unaona.
Mimi usiniite bebu saa hii.
Sawa. Nyambu ni rafiki yangu na nimefanya hizi vitu zote cause nataka tu tukuwe na life poa. Unajua tu vizuri venye kazi imekuwa chini, kazi imekuwa chini. Na venye nilienda huko ndo niliona hata umeanza kuinuka.
Nikuulize tu swali, vitu zikuwe poa. Haukuli?
Kula, nakunywa, nalala.
Haukunywi? Haulali? Shida iko wapi? Silali, sipumui, juu chini, ninakesha macho kufikiria kwa ajili yenu. Hadi saa hii nashukuru Mungu, kabiashara ndiko haka kameanza kuonekana.
Sasa
Kumbe nyuma yake we uko na vitu zako, unataka kuniangamiza kabisa.
hapana babe, hapana. Like sitaki kukuangamiza. Like Nyambu tu ni beshte yangu. Okay, na regret like sahi. But babe unajua kenye imefanyika ni hiyo flower pia tu. Nataka tu niambie iko wapi.
Nyoka inaitwa flower. Mimi nimeona nyoka na nimegonga nikaua na nikaenda nikatupa huko.
Hiyo flower babe, kama unataka tu kujua Nyambu na unataka kujua everything, ni promise tu utanionyesha hiyo flower at least niipeleke tu huko kwa sababu sawa.
Nyoka.
Okay, sawa.
Imagine unaita nyoka flower, nyoka ya green.
Nyoka.
Aki nyamaza, nyamaza
Unataka ai.
Nyoka.
tu.
Mimi stories za kuambiwa sijui nyoka inaitwa flower. Mimi hizo ni vitu zenye mimi sitaki kusikia.
Sawa basi tufanye aje? Mi nitakwambia ukweli yote, but pia we make sure hiyo.
Ehe, hebu sema. Nasikiza sasa. Ehe.
So Nyambu ni beshte yangu.
Wewe hiyo nyoka venye ulikuwa umeibeba hivyo, ulikuwa unaona inakaa flower venye ulikuwa umeibeba.
But
Huyo mtu alituambia tuite flower.
Wewe ukiangalia venye ulikuwa umebeba kwa bagi yako, ilikuwa inakaa flower. Ongea tu kweli.
Hapana, ngoja tu nimueleze, ngoja nimueleze. So kenye iko ni nilikuwa naona vitu haziendi poa.
Ehe.
Nikampigia huyo Nyambu, nikamwambia, nikamwelezea. Relax tu babe, acha tu nikuelezee.
Mimi nimekwambia saa hii usiniite babe.
Oh,
Ongea nasikia.
nilimuelezea, akaniambia atanipeleka huko. Nikapewa hiyo nyoka, nikaambiwa nikuwekee katikati ya matako na nilifanya. Na tena nilikuwa nafaa nichukue hiyo nyoka nipeleke kwa mtu mwingine like ye ako rich, ni mtu famous, nimwekee.
Nataka kujua kati ya wewe na huyo famous, huyo rich, kuna uhusiano gani kati yenu?
Ah, ah, hakuna hapo, hakuna. Like tu nilikuwa nataka tu kuchukua hiyo richness ikuje kwetu. It was for our own good babe. Akiwoye, please nielewe tu.
Mimi niko na swali. Ulikuwa utaenda utaingiaje kwa nyumba yake umfungue matako yake umwekee hiyo nyoka? Ulikuwa utaenda aje kama hamna mahusiano yoyote?
But sijaenda na tuna mahusiano.
Then ulikuwa utaenda aje?
Tafadhali tu babe. Aki please tu, please tu nisamee aki.
Tumetoka kwa nyumba. Mimi hata usinipigie magoti, mimi si Mungu.
Babe nisamee tu please.
Amka ukae hapa unielezee.
Mimi si Mungu. Tumetoka kwa nyumba, najua kwamba nakuescort uende nyumbani. Kumbe we hauna haja kuenda nyumbani. Haja yako unaenda kwa hizo mission zako.
Babe, lakini si tulisema vitu ni
Saa hii hapa tuko na vitu mbili zenye mimi nafaa kuzijua. Uhusiano kati ya wewe na Nyambu na uhusiano wako kati ya wewe na huyo mzee.
Okay, huyo mzee mi sina uhusiano wowote na yeye. Na plus Nyambu ni beshte yangu tu. Ni beshte yangu. So kama unaweza taka kujua more details, labda nikupe namba, lakini pia wewe. Lakini nikikupea namba pia hata hafai kujua that hiyo flower imekufa.
Kwa hiyo exactly wewe ulikuwa unataka upate hiyo flower, hiyo nyoka whatever venye unaita ndio iweje, yani iweje yani hapo.
At least niipeleke. Like nipeleke huko tusikuwe na troubles. Babe, unajua tuko na mtoi yaki. Please tu nielewe, please.
Wakati ukifanya hayo mambo haukujua kama tuko na mtoi, si ndio?
I'm regretting right now. So please tu nielewe. Please just take me to where the flower is and I promise utajua everything about Nyambu and the guy.
Mimi nitatoa miguu yangu hapa niende kuchukua hiyo, mimi najua ni nyoka, lakini nikifika hapa, promise kwamba nikifika hapa nitakuja kupatana na huyo Nyambu.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Juu hata maelezo yenye umenielezea mimi sijatosheka.
Ni sawa.
Maelezo yote yenye umenielezea mimi sijatosheka.
Ni sawa babe, fanya aje? Like
Mkikuja hapa mkuje mnielezee nijue ni nini hasa kinaendelea.
Ni sawa but I just nataka tu hiyo flower, hiyo tu.
Nataka nyoka kama flower.
Oh, nyoka.
Ati you are agreeing to kumletea nyoka. Bro, unataka una entertain bibi yako kumletea nyoka yenyewe na ni nyoka yenyewe alikuwa anakuwekea kwa matako yako.
Mimi nataka exactly nijue ni nini kinaendelea in between. Acha niwe mjinga niende nichukue hiyo nyoka nilete hapa ndio akuje aniambie ni nini hasa chenye kinaendelea.
Unaleta nyoka wapi? Kwani uliipeleka wapi hiyo nyoka?
Mi nimetupa huko kwa msitu.
Acha tu akiende ilete na mimi atajua everything na hata Nyambu nitampigia tu simu. Acha tu aende ilete.
Huyo Nyambu anaishi wapi?
Huko Kileleshwa.
Na uko sure atakuja?
Mm.
Okay. Unataka kutumia njia gani kuita Nyambu hapa? Mtu mwenye ana deal na nyoka. Ni mtu anakaaje? Ni mzee?
Pana.
Ni mtu anakaa aje?
Ni msichana tu.
Ama nimpigie na hii simu yangu?
Hauna hata namba yake.
Si ukinipatia hata naweza nikampigia mimi.
Ah, namba yake hapana.
Mimi
Wacha deal naye, wacha deal naye.
Acha tu ni deal na yeye. Please wenda tu niletee hiyo flower.
juu hata huyo anaweza kuwa hata huyo Nyambu pia naye yeye ni nyoka pia.
Hapana, si nyoka, ni binadamu tu. Acheni tu like aende alete then mi nitampigia.
How can we exchange all this? Bro, uko sure unataka kuleta hiyo nyoka hapa?
Acha tu alete.
Nyoka, is it dead? Venye tulipiga ilikufa kabisa completely because I remember you're the one who took that snake na ukaenda nayo.
Yeah, imekufa. Imekufa. Imekufa mpaka nikavunja kichwa.
Na ukaitupa, si kuchoma, ulichoma, ulitupa.
Mi nilitupa.
Acha tu aende ailete.
How sure are you that utaenda upate hiyo nyoka?
So mimi nitafikiria jinsi venye naenda, nitafikiria hiyo place yenye juu mimi nimeenda,
Must it be that snake, exactly that snake, ama ni snake yote tu?
Hiyo hiyo tu that flower.
nitajua aje kama ni exactly, kwa sababu nyoka ni mingi.
Babe, utajua tu, utajua tu.
Itakuwa na alama gani?
Na imekufa, iko na powers gani hizo zenye unashinda ukiongea?
Atajua tu, atajua tu. Acheni tu aende ilete. Like please, niipeleke tu mahali ilikuwa.
Okay, nikuulize, ikikosa kukuja hapa ni nini ina happen hasa?
Aki tutakuwa in trouble.
Gani?
What trouble? Can you explain to us? Venye uliambiwa na huyo mchawi.
Niliambiwa nisipoipeleka like vitu zitakuwa sa bad and worse than the way it was.
Kama nini?
Kama si you specify.
Like my life itakuwa at risk na Nyambu.
Utakufa? Nitakufa? How?
Yeye atakufa. Ama ni wewe tu utakufa na huyo Nyambu?
Wote.
Wewe na Nyambu ama wewe mpaka yeye?
Mpaka yeye.
Then kama ulikuwa unajua kwamba hii kitu inaleta madhara ya maafa, kwa nini ulileta kwa familia?
Ndio maana nataka niirudishe. Like acha tu niirudishe.
Ai.
Babe.
Mimi
I want us to do this, eh? You're saying that you're having Nyambu's number hapa.
Yeah.
Unaweza mpigia simu. I want us to have an exchange. Nataka tusikie Nyambu anaongeaje.
Sawa. Na promise msiongee, msiongee.
Sawa. Na umweke loudspeaker.
Sawa.
Ni conductini mambo yenu. Akishika simu uniite hata mimi.
Babe, relax tu, acha ashike simu.
Imagine hata kushika simu hashiki simu.
Relax tu, acha ashike simu. As in, relax babe, like kila kitu itakuwa tu sawa.
Mimi sasa sitaki kuitwa babe.
Kila kitu itakuwa tu sawa aki. Kila kitu itakuwa sawa. Hello.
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 Sasa Nyambu.
Poa.
Oh, okay. Kuna deal imeivana. Kuna msee mwenye anataka umpeleke huko mahali ulinipeleka na yeye ako na do poa sana hata kuliko yangu.
Sasa wewe mtakutumia message zangu hata ujibu. Sasa ndio unanipigia simu.
Si hivyo aki. Ako na do poa, imagine ako na do poa 500K, hiyo ni do poa sana. Na ako nayo in cash.
Na pesa zangu?
Usijali, si nitakusort.
Aki wewe, wapi sasa?
We come tu hivi kile tupatane eh.
Haya. Sawa basi.
Sawa, uharakishe aki.
Na pesa, na pesa, na deal na pesa.
Pesa utapata.
Haya basi, tuma location nakuja.
Aya.
Okay, Nyambura. Habari yako?
Nzuri.
Sasa mimi nimesema niingie kwa hii biashara yenu na ni mimi nashughulika na hii maneno. Nimeona mnafanya biashara mzuri sana. Tuko hizi maeneo za Kileleshwa, lakini Kileleshwa kwenyewe nilikuwa nataka tuelewane kidogo, tujue kama tunaweza meet in a different place.
Aha.
Sijui nikutumie location yetu yenye tuko nayo. Tuko na huyu msichana wetu anaitwa Ogal.
Sawa, nitumie.
Nikutumie location. Na kwa nini unaongea ni kama unatushuku mambo ya biashara?
Huyo kuna mtu anifurahishi, nimekasirika.
Kwa nini mambo ya biashara pia?
Wewe nitumie nikuje, kaa ni biashara, mimi nakuanga sawa na biashara. Bora tu ikuwe biashara.
Na nikuulize, apart from hizo nyoka za green, mnauza kala zingine zozote? Naweza pata za maybe black hivi, sababu yangu nilikuwa nimeitishwa na mganga.
Nimekuambia hii si mambo ya kuongea kwa simu. Hii ni mambo ya kupatana tuongee face to face kwa biashara.
Unajua ni vizuri nijue specifications za hizo nini.
Hapana, hiyo biashara siongeangi kwa simu tafadhali.
Na ukikuja utakuja nayo ama kwanza nituongee mambo ya biashara?
Hapana, we kwanza tuongee mambo ya biashara. Alafu hiyo ingine ni later on.
Sawa.
Haya.
Unatumiwa location na tutakutana Kileleshwa. Tutakutana place ingine, utaona niko na kagari ka blue hapo, lakini nitakutumia tu location. Ukifika hapo unaweza piga hii namba ya Madam Ogale.
Alafu ni saa hii ama ni kesho?
Na mimi nilikuwa nataka tukutane leo leo. Leo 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 leo.
Haya basi.
Sawa?
Haya sawa.
Aya, ongea na madam.
Hello, sasa.
Poa.
Sawa, sasa tutafanya tu hivyo na kupinia location.
Haya, na pesa yangu sitaki mchezo nayo. Sitaki mchezo na pesa.
Sawa, sawa Nyambu.
Umenikasirisha sana.
Pole.
Last time unaona mambo umefanya, hujanipea pesa, nimekutumia message urudishi.
Pole pole Nyambu, utapata.
Sawa.
Aya.
Sawa, acha mimi niende nikutafutie hiyo nyoka yako.
Flower. Flower.
Okay, whatever.
Sawa.
Fanya hivi, we will be meeting the client na yeye, tutakuwa na yeye. Yeye ndio ushughulike mambo ya hiyo shughuli yake. Alafu si tutakaa kaa hapa kidogo tungojee huyo Nyambu. Sawa? Okay. So nikuulize, ni nyoka ambazo wanafuga mahali ama kunaendaje exactly?
Okay, like mi alinipeleka huko. Mi yenye niliona ni hiyo tu, like nilipewa. Si ati nilionyeshwa kama ni mingi ama ni kidogo. Nilipewa juu sikuwa naonyeshwa mahali ziko.
Na mi nilipewa ya green.
So kuna zingine mtu akitaka za red ziko.
Siko sure, siko sure.
Lakini mimi siko hapo kwa kukuwa affected na hiyo nyoka, si ndio?
Sidhani. Okay, pole kwa kukuambia ile time, but sidhani kama utakuwa affected.
Na wewe unaendanga church?
Eh.
Na kwa nini ujiinvolve na vitu kama hizo kama unaenda
Ndo nataka nianze oye. Ndo nataka nianze mi story tu, nataka tu hiyo nyoka ipeleke huko. Mi hata sijui, nataka tu nianze sasa nianze tu mambo ya church. Eh.
Tungojee ule aende ashughulike na hiyo maneno alafu tuta nini. Haya, upigie tena, upigie madam tena.
Nimpigie.
Eh.
Sawa.
Mwambie harakisha na umpin hizo location.
Sawa.
Tuone kama atafika.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.